Haleluya. Usalamie mwenzako. Praise and worship. Asante sana kwa kazi mzuri mnayoifanya. Haleluya. Umesalamiana. Umesalamiana. Ambia mwenzako mtumishi wa Mungu amekusalamia. Haleluya. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Thank you Jesus. Wow. Mnapendeza. Wewe ni wa maana. Wewe ni mzuri. Asante sana kwako wewe kufika leo. Tuketi. Kwa majina wale ambao wanijui niite ama naitwa Amos Osore Okinda. Nimeoa na pia Mungu ametupea watoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mambo mengine makubwa ambayo amefanya katika maisha yetu siku ya leo, hata mimi kufika hapa ni kwa uwezo wake. Wewe pia nikikuona ni kwa uwezo wa huo Mungu. Nishukuru pia kwa nafasi hii ambayo nimetunikiwa kuwa mbele zenu, ya kwamba tukazungumze ama to share the word of God together. Niseme ni asante kwa mtumishi wa Mungu Reverend Timothy Opasi na Mama Ann. Wote wanajua kwamba wewe ambao umekuja hapa siku ya leo hautatoka bure. Haleluya. Haleluya. Situwapigie makofi hao watumishi wa Mungu. Thank you Jesus. Nianze kwa kusema hivi, nishukuru Mungu hivyo. Fungue nami kitabu chako cha Second Timothy chapter 3 verse 16. Hallelujah. Maandiko yanasema hivi, kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kuwafundisha katika haki. Haleluya. Aliye na kizungu.
2 Timothy 3:16, all scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness.
Amen. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction. Hayo mambo matatu. Haleluya. Bwana asifiwe. So nilipokuwa leo asubuhi nimeingia, mhudumu wa kwanza alipokuwa na hudumu, hii neno lenye napata hapa nasema ya kwamba the word of God is there to prove. Bwana ndugu kao naingia kwa ujumbe yenye nataka kuongea.
Na nikashukuru Mungu nikasema nao Mungu ana proof. Haleluya. Inayofuata inasema kwamba neno la Mungu liko kwa kufanya nini? Kwa kukurekebisha. Correction. Haleluya. So wakati mtumishi wa Mungu anaposimama ananena nasi, huenda neno la Mungu kwa kurekebisha lije kwa machungu, huenda litakuja polepole, huenda litakuwa harsh. We jua si yeye anazungumza, ni Mungu anafanya nini? Haleluya. So usitoke hapa umekasirika. Ni Mungu anadili na wewe. Haleluya. Maana the word of God is there to prove, to correct and to give what? Instruction. Instruction ambiwa pitia hapa. Simama, kaa, usikuje, kuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linafaa mchana wa leo. Neno la Mungu tangia asubuhi tumekuwa tukihubiriwa linafaa katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na ujumbe ambao nilikuwa nataka kuzungumza ni kwamba nataka kuzungumza kuhusu vitu tatu zinazozuia majibu ya maombi yangu. Unajua nikisema yangu, wewe weka pia yangu. Haleluya. Vitu tatu vinavyozuia maombi yangu yasijibiwe. Vitu tatu zinazozuia majibu ya maombi yangu isijibiwe. Haleluya. Na nitazungumza kimoja. Nitazungumza moja ambaye huo ndio ujumbe ulikuwa unajaa ndani mwangu asubuhi ya leo toka nyumbani, na mhuduma wa kwanza akaproof exactly. Na mimi nikajua kweli Mungu anafanya kazi. Sasa ni wewe kusikiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitazungumzia kwamba nini inafanya hiyo kuzuia maombi yetu yasijibiwe. Kupuuza neno la nabii. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, niko na ujumbe mwingine ambao inasema ile inafanya maombi yetu yasijibiwe haraka ni dhambi inayotuzingira kwa wepesi. Ingine ni kwamba tunaomba vibaya, lakini huko siendi. Mimi nataka kuzungumzia kwamba kupuuza nabii. Bwana asifiwe. Kupuuza nabii. Hiyo ndio nataka kuzungumzia. Na inafanya maombi yetu yasijibiwe. Haleluya. Yanafanya maombi yetu yasijibiwe. Kwa nini? Mimi nikusaidie. Kama vile samaki ndani ya maji ikitolewa nje haiwezi survive, hivyo ndivyo mwanadamu wewe na mimi hauwezi survive bila nabii wa Mungu. Bwana asifiwe. Hauwezi survive. Yaani kama vile samaki unaona akitolewa ndani ya maji hawezi survive. Pia mimi na wewe ndivyo nilivyo, mimi siwezi survive na wewe bila nabii wa Mungu. Na mara mingi nabii katika nyumba ameongea kwa maisha yetu ama maisha yako, na mambo aliyoyasema ukapuuza ama haukufuatilia. Haleluya. Haukufuatilia. Ingine tukaweka mazoea, ingine ukaona ni mtu wa kawaida. Lakini kulingana na Mungu, hata alipotaka kwenda kuokoa wana wa Israeli kutoka Misri, alituma nabii ambaye ni Musa. Haleluya. Alituma nabii ambaye ni nani? Ni Musa. Ndiye akaenda akaokoa wana wa Israeli.
Mungu hakuenda yeye mwenyewe, bali alituma nani? Nabii ambaye ni Musa. So katika nyumba hii tuko na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtuma katika mji huu kwa sababu yangu na wewe. Lakini mambo mengi tumekuwa tukipuuza. Yaani tumezoea, tumeona ni kama ya kawaida. Na kumbe siwezi survive bila yeye. Haleluya. Chochote unataka, unajua ujumbe huu nimekuwa nikikaa chini nikijiuliza maswali, sijautengeneza leo. Nimekuwa ni mimi mwenyewe nakaa chini najiita mkutano, nakuja kupata kwamba mimi nang'ang'ana kutafuta pesa, mimi nang'ang'ana kutafuta kazi. Kuna vitu pia wewe unang'ang'ana kutafuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kumbe kabla sijafikia hiyo vitu, ifaa nitafute nabii. Ndio maana watu wa dunia wanatushinda, wanatafuta mganga. Mtu anataka kuwekesha biashara, anatafuta mganga. Anatafuta, mtu anataka kuweka nyumba. Kuna mtu anatafuta kuja aombee pale mahali. Haleluya. Mtu anataka kununua shamba, kuna watu anatafuta anawaelekeza. Bwana asifiwe. Kuna vitu mtu anataka kurejesha katika maisha yake, anatafuta mganga. Na mimi nimekaa kanisani, nimechukulia hili jambo kuwa la kawaida. Niko na the prophet katika nyumba hii ambayo mimi na wewe, lakini sioni, macho yangu yamefanya nini? Yamefumbwa. Sioni. Nachukulia kama ya kawaida. Haleluya. Unajua mara mingine kukuja kanisani vile umekuja, kuja kanisani maana imeandikwa. Haleluya. Yaani uje kanisani kwa sababu imefanya nini? Imeandikwa. Usikuje kwa sababu unataka uonekane. Bwana asifiwe. Haleluya. Second King. Second King chapter 2 verse 16 kuteremka. Haleluya. Biblia inasema hivi, wakasema Second King 2:16 kuteremka chini. Maandiko yanasema wakasema, tazama sisi watumishi wako tunao watu 50 wenye uwezo, waruhusu waende kumtafuta Bwana wako, labda Roho wa Bwana amemtwaa na kumweka katika mlima fulani au bonde fulani. Elisha akajibu, hapana, msiwatume. Lakini wakasitiza mpaka akaona aibu kuwakatalia. Hivyo akasema, watumeni. Nao wakawatuma watu 50. Wakamtafuta kwa siku 3, lakini hawakumpata. Walipomrudia Elisha ambaye alikuwa akingojea huko Yeriko, akawaambia, je, sikuambia msiende? Watu wa mji wakamwambia Elisha, tazama bwana wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake ni mabaya na nchi haizai. Haleluya. Tunaposoma mimi na wewe maandiko haya, kama unafuatilia, unaona watu hawa kuna kitu wanatafuta. Kuna mtu wanataka katika maisha yao ambaye ni nabii. Wanataka aongee katika maisha yao. Kuna hali wanapitia na wamekaa na yeye hapa, lakini wanamtafuta. Wanazungumza na yeye lakini wanamtafuta. Wanakula na yeye lakini wanamtafuta. Wanamsalamia Lakini bado wanatafuta. Hawana habari huyu tuliye naye ndiye atakayezungumza kwa niaba. Haleluya. Huyu tuliye naye ndiye atazungumza kwa maisha yetu. Huyu tuliye naye ndiye atazungumza katika mji huu. Bwana asifiwe. Nao wakawa wanatafuta, wanaendelea kutafuta. Wapendwa, hapa tumezunguka isandili tufike mahali. You know this man, huyu mwenye mnaona hapo huyo. Ni mpaka ufike mahali uanze kumuona mtu wa maana sana katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akiwa hapa sometimes anaweza anza kuhubiri, ameona shida yako, lakini tabia moja mzuri aliyo nayo katika kipawa hiki cha prophet huwa anatuambia hapendi kutoa unabii. Bwana asifiwe. Lakini anaweza leta neno, na hili neno anafika kuomba na unasikia akisema mahali, ninaona watu watatu, nataka tu watu watatu. Bwana, wale watatu ulinionyesha. Unaona mtu wa kwanza anatembelewa, ataongeza aseme bado wawili, wa pili, bado watatu. Lile neno lilikuwa linahubiriwa, kumbe lilikuwa ya watu, na wewe unapitisha kwa mtu mwingine. Haleluya. Nabii. Naongea kuhusu nabii, na tumepuuza nabii. So hawa tunaona wanaenda, walipoenda kutafuta wakasunguka siku tatu, walikosa, wakarudi. Wakati waliporudi, hapo ndipo wanakuja kutambua, huyu jamaa anawaambia, si niliwakataza msiende. Haleluya. Elisha anawaambia, niliwakataza msiende. Wewe ni mara ngapi mtumishi wa Mungu amekuongelesha na ukapuuza? Kuna watu hapa, mimi na wewe, mimi nimeonywa mara si moja, mbili, tatu, wewe pia. Kuna mtu hapa kama mwanamke umwambia wacha kupenda kwenu, we bado una Hiyo ni prophecy. Kwani unafikiria ni nini? Haleluya. Na siku unaenda ukitoka huko, unatoka huko na matatizo, unasema kweli mtumishi wa Mungu ulikuwa umesema. Bwana asifiwe. Mimi kuna prophecy tukitoka Buyangu, mtumishi wa Mungu ameniambia, nikaangalia na hii inakuja, hii ni aje? Ananiambia Mungu amenionyesha Amos, kuanzia saa hii hautapata kazi. Na hiyo ndio tunamaliza crusade. Wewe unatarajia kwa kazi yenye tumefanya kuna vitu zinafanyika, kuna matunda, kuna vitu zinaenda, lakini yeye ananiambia Bwana, kile Mungu amenionyesha ni kwamba wewe kutoka saa hii haupati nini? Na imekuwa hivyo. So wakati naongea na wewe, naongea kuproof kile kitu nimeona mpaka kaona now this man tusimchukulie kama vile tunamchukulia. Haleluya. Bwana asifiwe. Usimuone kama vile unavyomuona wewe. Yaani kuna kitu mimi natafuta lakini kumbe sio hiyo. Kwa maisha yangu ifaa nitafute mtu mwenye ataongea kwa niaba yangu. Maana familia tumetoka ndani, tumefanyiwa maneno. Bwana asifiwe. Kuna vitu vimefanyika kwa maisha yetu. Wewe ambao uko hapa, kuna vitu umezifanya tu lakini umeficha, umenyamaza, hausemi. Lakini mtumishi wa Mungu anapokuangalia anaona. Na saa zingine hapendi kukuaibisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye wakati wanamwambia mji huu ni mzuri kama unavyoona, lakini umejaa nini? Mapooza, maafa, maji yake ni machungu. Yeye aliangalia akajua shida ya hii mji ni maji. Hii chemichemi ya maji ndio inaleta shida. Haleluya. Hiyo ndio aliona. Elisha akaona tu shida yenye iko kwa mji huu inatokana na hii chemichemi ya maji. Bwana asifiwe. So wewe ndoa yako kusumbukana, wewe kukosa kazi, kutonunua shamba, kukosa amani, kuna chanzo. Na mtumishi wa Mungu anaangalia na anaiona. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua tangu utoto tukikua kuna vitu tumefanya wapendwa. Wewe umeenda hata kwa koti ya baba yako umeiba pesa. Haleluya. Wewe unaona ni kama hiyo ilienda, hiyo iliisha. Haleluya.
Kuna mtu ulikuwa mjamzito, umejaribu kuua huyo mtoto mara 2, 3, 4, 5. Wengine hata waliua, lakini umenyamaza. Na mwenye anaweza tatua hiyo shida yako ni mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa hapa ulikuwa na wenzako, tumeenda disco matanga, tumepiga mtu mpaka akakufa, tulirudi tukanyamaza. Maana vituko tulifanya huko. Haleluya. Sijui kama unanipata. Hiyo ni mbaya. Eh? Haleluya. Yaani najua unaweza jiuliza na huko unaenda tena ni wapi? Mtumishi wa Mungu, hali ikiwa katika maisha yako inatolewa na the prophet. Prophet yako na mambo mawili. Anaweza bariki ama anaweza fanya nini? Laani. Haleluya. Ndio sasa nilisema huyu ndugu akaijaki huo ujumbe. Nikawa naonyeshwa wakati nilikuwa nasoma hii, nikaonyeshwa Rubeni. Rubeni shida ambayo inampata ni kwamba amelala kwa kitanda cha nani? Cha baba yake. So wakati nasema wengine tumeua, wewe unakasirika nini bwana? Haleluya. Mtu kulala na mke wa baba yake hauoni, hauangalii hiyo. Haleluya. Na kuna vitu sisi tumefanya kama hizo na tumenyamaza. Wengine tumelala na madada zetu. Wengine tumelala na cousins. Lakini huko kanisani umetulia. Isi mpaka wakati utafunguka. Mpaka wakati utaona na huyu mtumishi wa Mungu anakuona. Mimi nakwambia kweli. Anakuona mpaka anaona huyu jamaa, huyu dada, hii ndio inamkula. Bwana asifiwe. Hii ndio inamkula. Isaya anatumwa ni the prophet, anaenda kuambia Hezekia, Hezekia, tengeneza maneno yako maana Mungu ameniambia unafanya nini? Unakufa. Hiyo ni prophet, hiyo ni prophecy. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu tunamhitaji katika maisha yetu, maana bila yeye mimi siwezi. Sasa Rubeni huyu, wakati Musa, twende pale Deuteronomy chapter 33. Deuteronomy 33. Kwanza nitasoma 1, alafu turudi pale namba 6. Ikiwezekana pia tutarudi pale Genesis 49, 3 and 4. Maandiko yanasema hii ndiyo baraka Musa mtu wa Mungu aliyotamka kwa Waisraeli kabla ya kifo chake. Yaani kabla ya kifo ya Musa, Musa anawachilia baraka. Ananena baraka kwa wana wa Israeli kabla hajakufa. Ukisoma hapo ukiteremka, kuna maneno anaongea. Haleluya. Anaongea kwa hizi kabila 12. Anateremka, kila mtu anaambiwa vile atakuwa katika maisha yake. Mwingine anaambiwa utaongezeka, mwingine anaambiwa utapanuka, mwingine anaambiwa utaenda mbali, mwingine anaambiwa utanunua mashamba sana. Haleluya. Naye alipofika kwa Rubeni, anamwambia Rubeni, maana huyu ndugu kuna laana baba yake alikuwa ameweka juu ya maisha yake. Mstari wa 6 unasema, Rubeni na aishi asife, wala watu wake wasiwe wachache. Hiyo ni laana inaondolewa na nani? Mtumishi wa Mungu. Na ilikuwa imewekwa na baba yake. Haleluya. Na mtumishi wa Mungu anaiongea, anaiondoa. Mwenye kuiondoa ni Musa, the prophet, nabii. Haleluya. Hani tumepuuza neno la nabii. Umeongeleshwa ukaona hii si alisema tu. Ingine ilitamkwa au kushikilia. Haleluya. Unaweza kuwa na pesa wapendwa, unaweza kuwa na manyumba, unaweza kuwa na vitu vyote vyenye unaona kwa dunia hii, lakini mwenye anaweza ondoa hali yenye uko ndani sio hata hiyo pesa, sio hiyo pesa.
Ni neno la nabii, la ujinga, la upuuzi tu, lenye utaambiwa fanya hivi, na usipofanya basi. Na hiyo nimesemwa, ndio unafikanga mahali unasema, si kwetu sasa, mimi nilizaliwa huko, nitakosaje kwenda kuona mama? Simama mpaka nifanye nini? Nimuone. Mimi nami nimeambiwa wachana na huyu dada. Mimi sisikii. Nimejiweka kwake. Umeambiwa wachana na hii pombe itakuua. Wewe unaona ni story. Muda kidogo umekufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Umeangaliwa, ambiwa hii hali mimi nakuona ndani, ukiendelea hivi kazi inaweza isha. Wewe unafikiria ni mchezo. Kweli kazi inafanya nini? Inaisha. Bwana asifiwe. So tunahitaji nabii katika maisha yetu. Bila yeye wewe huwezi. Haleluya. Haleluya. Bila nabii wewe hutaweza. Ni mpaka akue katika maisha yako. Na tushukuru Mungu maana tumempata. Lakini utapata pia ukitoka hapa unatafuta tena mtu mwingine huko nje. Ndioko muungano, niendeko sijui wapi, niende. Unatafuta nini? Usikae kama hao watu tumesoma wako na Elisha. Elisha anawaangalia anaona, huyu mimi nimejua kazi. Shida huyu najua. Kile kinasumbua huyu najua. Najua huyu mtu kile kinamfungua ni kwa sababu halipangi fungu la 10. Ndio inasumbua huyu. Huyu najua kwa sababu alikula sadaka. Na pastor anajua tu na amenyamaza. Hakuangalia. Bwana asifiwe. Na huyo ndio unahitaji katika maisha yako. Na unapompata, hawa watu walifunguka wakamwambia, Bwana, tunakuambia mji huu kama vile unavyoona. Unaenda unaambia pastor, sewo ndambu, kuna siku nimeandikwa kazi. Na hii ndio tabia nilikuwa nafanya. Haleluya. Wapendwa, tumefanya tabia mbaya yenye mimi nikitaja hapa unaona nikaa nazungumza vibaya. Watu wamefanya vitu mbaya za kuchukiza Mungu. Mpaka unaomba maombi yako haiwezi jibiwa. Itajibuaje? Na kuna huku mzigo umebeba. Imekukatalia. Haleluya. Wewe mmetengeneza njama mkaushika kufukuza bibi wa mtu, ameenda. Alienda akilia. Leo hii unatarajia wewe uoe ama uolewe. Na hiyo ndio kenye ulifanya. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiyo ndio ulifanya. Umefanya mpango mpaka mtu akatolewa kazi. Haleluya. Hiyo ndio vitu tumefanya. Tumefanya vitu vibaya. Vibaya. Unajua kanisani si ati walokole wote ndio tunapatikana pale. Hapana. Kuna mtu hata amejaribu kurepu mtu ako tu kanisani. Hata wengine wamerepu tuko nao wapi? Kanisani. Mwingine umerepiwa tuko nao wapi? Kanisani. Bwana asifiwe. Na hii hali ndio itoke kwa maisha yako. You need the prophet. Ndio uombe maombi yako yasikike. Ndio uimbe upate breakthrough. Kuna chanzo. Yaani kuna hali unapitia katika maisha mpaka unajiuliza, shida ya hii ni gani? Ni ukiendea mtumishi wa Mungu mwambie, napitia hii na hii na hii. Shida ya hii inaweza kuwa gani? Bwana asifiwe. Tunaona hata Sauli anafika mahali Mungu amjibu, Mungu aongei, afanyi chochote, anaenda kutafuta mama mtambuzi, anaenda kuamsha yeye, anaenda kumuongelesha, aamshe nani? Samueli. Amwamshe Samueli, wakuje amwambieko tu kuhusu maneno yake. Mbona Mungu amjibu? Wapendwa, hiyo ndio protocol Mungu ameweka. Kama hii inafanyika katika ulimwengu wa giza, huu upande mwingine, mbona tufike kiwango cha kumdhulumisha mtumishi wa Mungu? Hakuna kitu kingine unataka hapa. The man of God. Hallelujah. Yesu anasema, mimi ndimi njia ya uzima na atakayetaka kwenda kwa baba yangu lazima apitie wapi? Hiyo ofisi wewe unataka kwenda kuandikwa kazi, utapata secretary pale. Huwezi ingia bila kupitia kwa huyo. Mpaka umuulize nataka fulani, so and so ako wapi? Kwambia ngojea hapo, ama kwambie rudi nyumbani utakuja siku nyingine.
Sasa kama hiyo inafanyika kwa assistant chief. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata shule ukienda huwezi enda kuona principal hivyo vile unafikiria. Kuna mahali unapitia ndio ufike. Na hiyo ndio tumekosa kuelewa na kujua. Haleluya. Ni lazima nipitie hapa. Huyu namhitaji katika maisha yangu. So nitamhandle kwa njia gani? Nitampa heshima gani? Haleluya. Nimchukue aje? Ndio sasa kila amebeba kifanye kazi katika maisha yangu. Haleluya. Ndio aniambie maneno yangu. Maana kuna hali tunapitia. Wapendwa, wewe kuna hali unapitia. Kama si wewe uliifanya, ilifanywa na babu yako. Ilifanywa na watu wa kwenu. Na hiyo ndio inakukula. Hiyo ndio inafanya kwenyu mnazikwa. Hiyo ndio inafanya unazika watoto. Hiyo ndio inafanya watoto ukishika mimba wanatoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa tuko. So unataka mtumishi wa Mungu katika maisha yetu. Kile Rubeni alifanya, Musa anakuja hapa, mambo ni mawili. Musa anatamka pale, nimekuambia the man of God who is prophet anaweza tamka baraka katika maisha yetu ama atamke kitu kinaitwa laana katika maisha yetu. Second inaitwa Numbers 22. Numbers 22 verse 6. Numbers 22. Numbers 22 verse 6 inasema, sasa uje kuwalaani watu hawa kwa kuwa wana nguvu sana kuniliko, kisha huenda nikaweza kuwashinda na kuwatoa nje ya nchi, kwa kuwa ninajua kwamba wale unaowabariki wanabarikiwa na wale unaowalaani wanalaaniwa. Bwana asifiwe. Huyu ni mambo na Balaam na Balaki. Haleluya. Huyu jamaa amekuja kuelewa, hapana. Huyu mtumishi wa Mungu kuna kitu mimi najua amebeba. Na imagine kila anataka afanye ni vitu tofauti. Yeye anataka walaani wana wa Israeli. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio anakuja anasema ninajua. Najua hii najua. So ukija kwa mtumishi, ukija hapa kanisani, we tuache kuchukulia mtumishi wa Mungu hivyo vile tunamuona. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu umeonywa ukaambiwa hii njia usipitie. Mimi nakusii kuanzia leo wacha. Wacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu umeongeleshwa ukapuuza. Kuna mtu umeambiwa unaweza kuwa we ni mwa maana. Mimi naona we ni tajiri. Mimi naona we ni mtu mkubwa. Mimi naona unaenda mbali. Na hizo vitu hazijatimia. Usipoangalia unaweza kufa bila hizo vitu kutimia katika maisha yako. Na uzikwe na iende hivyo mpaka useme na bibi no, kwani inakuanga ya uongo? Haleluya. Lakini si ya uongo. Unabii ukitolewa ni wa ukweli. Ndio unasikia tukiambiwa ufuatilie. Unafuatilia kwa njia gani? Number 1, ukuje uangalie katika maisha yako, kuna uwezekano kitu kilifanyika katika maisha yangu. Aidha ni mimi nilifanya ama kuna vitu zilifanyika kwa familia yetu zitazuia unabii wako hauwezi tokea. Ukifikia kushika inaenda na ukufe kabla hujafikia. Kazi ya nabii katika nyumba, yeye anapeananga kitu inaitwa instruction. Na ndio unapata instruction hiyo, sisi tunashindwa. Unaona umepewa majukumu mengine magumu sana. Haleluya. Nabii wa Mungu amebeba mambo mawili, wapendwa. So ni sisi tuchunge vile tunaongea. Ni sisi tuchunge vile tunatafakari. Ni vile tuchunge, tuweke mipaka. Ukisikia weka mipaka, weka. Maana kuna uwezekano Akikasirika wewe hujui anafikiria nini. Ukapambana maisha yako yote. Bwana asifiwe. Yaani kama kuna kitu unataka katika maisha yako ni mtumishi wa Mungu, nabii, the prophet. Unahitaji huyo mtu katika maisha yako, asikose katika maisha yako. Unaweza kuwa unakujanga hapa lakini hayuko katika maisha yako. Haleluya. Unamhitaji. Nimekuambia mtu anayetaka, kuna watu huku nje wanaelewa mambo ya kwamba watoto wangu nataka waende ng'ambo, kuna kitu nataka. Anatafuta mganga aje achanje chanje watoto wake. Before waende wafanye mtihani wamechanjwa. Before apande gari akienda mahali penye anaenda kuna kitu anafanyiwa. Nimekutana na mzee mmoja pale kwa Skote juzi. Huyo mzee ametoka, ni mtu kutoka huku. Na nimekutana naye pale. Huyu mzee alipotokezea akawa ananiambia nimbebe nimpeleke Rwanda. Na nikimwangalia ni mchafu, lakini ukiangalia huku ni mtu tu ambaye alikuwa shughuli. Na akaniambia unajua nimehepa tu nyumbani, ninakimbia kimbia tu niende nichukue kitu hapa Rwanda, maana wadozi wangu hawaniruhusu nitoke nje. Hata watakangi niongee na jirani. Haleluya. So mzee akiendelea kuongea ananiambia pia hata kuna room nyingine pale hawatakangi hata nipitie karibu. Lakini wakitaka kwenda safari wanaingizwanga pale, wanaombewa, hapo ndio wanafanyia maombi, ndio wanafanya nini? Wanasafiri. Na wakienda wananawiri. Bwana asifiwe. Kuna siku tumekuwa Siaya bwana, tukaambiwa, unajua bishop alipokuwa akiongea alikuwa anatamka tu neno moja, Daddy alisema. Haleluya. Hani sasa mimi nikae niweke pale, the man of God, the prophet of God alisema. Bwana asifiwe. The man of God has said, the prophet of God has said. Alisema nitashika mimba, alisema nitazaa, alisema nitajenga nyumba, alisema nitasomesha watoto wangu, alisema nitatoka kwa magonjwa haya, alisema kwa hii kitanda nitaamuka, alisema nitatembea, huu uvimbe utanitoka, kichwa changu hakitakuwa na msongamano wa mawazo, maana amesema. Haleluya. Ameshasema. So hiyo inakuwa tu ndani mwako, amesema. Nikwambia kuna siku nyingine niliwaambia hapa, mganga wa mtu akienda kwake anapewa matawi, anapewa majivu, akitoka pale anaambiwa usiangalie nyuma, mvua isikunyeshee. Huyu mtu anakimbia bwana, mvua inanyesha, hadi huyu mtu anakimbia mvua isimnyeshee. Yaani kwa sababu aliambiwa, na akifika nyumbani vitu vinafanyika. Mimi hupitanga za zingine bwana, unaona shamba ya jirani inafanya mahindi vizuri, yako pia ukiangalia unashindwa sasa hii mchanga ya hapa na hii tofauti ni gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Hii shamba hapa na hii tofauti ni gani? Watu wanajua vile wanaishi. Kuna kitu wanajua wanahitaji katika maisha yao. Haleluya. Hosea, kitabu cha Hosea 12 mstari wa 13. Hosea 12:13. Nasema hivi, and by the prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by the prophet was he preserved. By the prophet was he preserved. Bwana alimtumia nabii kumpandisha Israeli kutoka Misri. Kwa njia ya nabii alimtunza. Yaani kwa hali yote yenye uko ndani, ukisoma historia ya wana wa Israeli wakiwa Misri, Mungu maandiko anasema kwa nabii Bwana aliwatumia kuwatoa wana wa Israeli wapi? Misri, kupitia nabii. Mbona hawakuweza? Peke yako huwezi. Wapendwa, tusijidanganye, peke yako huwezi. Na kama huwa ufollow instruction ya hapa, hautafaulu. Haleluya.
Yaani instruction ni kwamba kuna mambo mengi tunaambiwanga hapa, kuja masaa fulani, tutapatana masaa fulani, kesho ifaa tu hapa. Wewe unapenda kutoa excuse. Mimi nilikuweko katika hiyo mtindo, bwana, nilikemewa mambo ya excuse. Usiende kwa mchungaji na excuse za kwako. Bwana asifiwe. Excuse ni zako huko na uziwache huko. Ati unakuja kusema unajua kulikuwa, kulienda, kulifanyika. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo hata sikia. Haleluya. Maana akikaa chini anafananisha kama ingekuwa umeambiwa uende kwa mganga fulani unataka upone, ungejivuruta mpaka ufike. Na hiyo ugonjwa uko nayo ungeenda. Bwana asifiwe. Na hiyo hali uko nayo ungeenda. Hata ungelala nyumbani. Maana umeambiwa huko unaenda kupata uzima, utaenda. Wapende wasipende utaenda. Huwezi kataa kuenda. Lakini ikifika huku unakuwa na excuse. Ungesikia ni kwamba unaenda kupata gari, unaenda Mombasa, na ni mara yako ya kwanza hujaenda Mombasa. Hata hiyo siku ulali, hata vile utapona si hatujui. Haleluya. Yaani umelala lakini umeota tayari, unaona umevaa viatu, umevaa kila kitu, ukishtukia unapata kumbe nilikuwa sijavaa. Yaani uko hapa na tayari uko Mombasa, mpaka unaenda unaingia nyumba yenye unaona hapo ndio tunafaa na bado uko huku hujafika huko. Haleluya. Yaani bado uko huko lakini wewe unaona vile umefika, umeingia, hata mnakunywa chai. Yaani wewe. Haleluya. Lakini ikifika hapa unakuwa na excuses. Ati oh, unajua kulikuwa, unajua oh kulifanyika. Kupitia kwa nabii yeye hupeana orders. Orders. Hata ukiangalia Musa huyu anaambiwa enda ambia wana wa Israeli kesho mapema, ambia Farao, enda ambia Farao awaachilie. It's a command. Enda amwambie. Na huyu jamaa akienda pale, Mungu amezungumza na Mungu huko. So yeye anakuja kuambia, we leo nimekuja, Bwana amenituma nikuambie ya kwamba uachilie wana wa Israeli waende kunifanya nini? Kuniabudu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio ilivyo katika maisha yetu. Yaani tukiambiwa, wewe unaona hii haileti shangwe. Yaani kuna mahali umekatazwa usiingie. Mpendwa, bado unaingianga hapo. Neno la Mungu limehubiriwa lakini haujaifululiza. Saa zingine mimi kama injili nakupa, unajua hii nimejihubirianga hii. Hii nimekuwa nikijihubiria, nimekaa mpaka naona mpaka nakuja kujidharau. Naona hii miaka nimekaa hapa, mbona sijaona huyu mtu? Mbona hii sikuwa naiona, ndio nakuja kuiona saa hii. Haleluya. Mbona naiona saa hii? Hii muda yote nimekaa hapa. Yaani mpaka nasikia uchungu. Bwana asifiwe. Nasikia uchungu. Naamani, tukisoma story ya Naamani, this guy was a king. Nini yenye hakuwa nayo? Bwana asifiwe. Second King chapter 5. Ukisoma, this man was a king. Alikuwa na pesa. Hiyo ugonjwa alikuwa nayo, angepeleka pesa angepona. Na imagine pesa yake hata angeipeleka iwezi. Hata angeuza mashamba na magorofa zote, hamna. Naongea na wewe. Bwana asifiwe. Naongea na wewe. Unajua saa zingine tunaambiwanga kama kanisa, mkuje pamoja mfanye kitu hii. Wewe pengine unaangalia unasema hata nisipoenda huko pesa yangu itafanya nini? Kazi. Hiyo pesa yako kuna wakati haitafanya kazi. Nikwambie ukweli. Haleluya. Kuna wakati pesa yako haitafanya kazi. Na kama unaona pesa yako huenda itaimba hata kwa matanga yako, itaimba ile kitu inaitwa madogodhania. Unajua madogodhania? Haleluya. Hiyo pesa itaimba madogodhania. Hiyo maziko yako itakuwa madogodhania. Hiyo nyumba itakuwa madogodhania. Haleluya. Yaani kuna kitu unahitaji katika maisha yako. The man of God. Unamhitaji. Naamani ako na pesa, ako na magari. Na imagine tena katoto kanaenda kumuongelesha, ni kadogo anasema, Maid ndiye anaokoa hii ndugu. Maid. Yaani ndio hii unaona saa zingine mkiona mchungaji hayuko, sasa wewe unadharau. Unaona hii kanisa sasa hao watu wenye waliachwa hapo watanisaidia. Sasa wewe niweke kwa hiyo kiwango cha maid leo. Haleluya. Na mimi nakwambia kuna huko mtu mimi namjua mtu mmoja. Ukienda kwake kama umeamini, atakapokuambia hii hali itatoka. Haleluya. Kuna mtu najua kwa nyumba hii. Ambia mtu kuna mtu kwa nyumba hii. Kuna mtu kwa nyumba hii. Kuna mtumishi wa Mungu kwa nyumba hii. Utakapomwendea hiyo hali yako itaisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna itaisha, na kuambia itaisha. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Sasa wewe ukiepa, kuna mtu huwa anasema mimi naombeanga kwa nyumba. Ni sawa, kwa nyumba. Kwa nyumba, unaombea kwa nyumba. Unaombea kwa nyumba. Mwimbaji mwingine akasema, vile nilikuwa nakwambia hii maneno nimekuwa nikizungumza hapa, huwa anasema mimi kama vile samaki hawezi survive akiwa ndani ya maji, akiwa nje ya maji, ndio hata mimi siwezi survive nikiwa nje ya hema lako. Siwezi survive nikiwa nje ya hema yako. Na katika hema la Bwana kuna nabii. Bwana asifiwe. Kuna nabii wa Mungu ako pale. Na akiwa pale mimi niko sawa. Na akiwa pale mimi nimepona. Na akiwa pale mimi nitaongezeka. Watatamka kifo kwangu na yeye atatoa. Umesikia Rubeni wanasema na Rubeni aishi asife. Nabii wa Mungu anazungumza katika maisha yake. Hata wewe siku ya leo kwa neno la nabii katika nyumba hii, hautakufa, utaishi. Watoto wako hawatakufa, wataishi. Hiyo biashara haitakufa, itaishi. Kila kitu unafanya, kila kitu unafanya na kazi ya mikono yako hakitakufa, kitafaulu. Utaishi, utaishi. Nakwambia utaishi, nakwambia utaishi. Watataka ukufe lakini hautakufa. Utaishi. Kama utakufa ni mapenzi ya Mungu, lakini sio ya mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Utakufa kwa sababu sasa Mungu ametaka ufanye nini? Ukufe, lakini sio mwanadamu. Haleluya. Yaani tuko hapa maana imeandikwa, tuko hapa. Tunasikia injili maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka leo usikie hii. Mungu alitaka leo mimi nikuwa hapa na wewe. Hii ujumbe inanisaidia mimi na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo nilikuambia tumefanya katika maisha yetu mbaya mbaya. Na hizi vitu utapata ndio zinatuzuia. Tumefanya vitu hatari. Hatari katika maisha yetu. Wewe ni mwanadamu. Hatuwezi pitisha tukasema ni wale wa nje. Mimi nimekuwa mtu wa tamaa. Sioni wanawake wa watu. Haleluya. Wewe naye unavalia waume wa watu vibaya. Haleluya. Mchungaji akanisaidia siku moja hapa. Wewe unavalia watu nguo ya kusanya mawazo ya wanaume kwa njia. Tambo utoka hapa ufike Maseno umesanya. Haleluya. Alafu niambie vile maombi yako yatajibiwa. Aki wapendwa, niambie vile itajibiwa. Na wewe hiyo ndio kazi yako. Haleluya. Unajipima pima hii, unatoa, unaingia hii, hii ni mrefu sana, unanunuliwa nguo bado unapeleka kwa fundi apunguze. Nguo yenyewe inafikia hapa tena unataka ipunguzwe. Haleluya. Unataka ipunguzwe. Aje. Bwana asifiwe. Mume wa mtu hautulii. Uko na mke nyumbani hautulii. Unaingia kwa hii nyumba kabisa kama kasi. Utia mahola. Kuna ndugu huko kwetu ameuawa na hiyo ujinga. Haleluya. Ameuawa mtoto wa mtu, mtoto mchanga. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu ni wa maana sana katika maisha. Ukimkosa wewe kwisha. Haki mimi nakwambia ukweli. Ukikosa huyo katika, unajua tunapozungumza Jaribu tu kujiweka uone tangu ukuja hapa, kama ungekuwa ungali uko huko nje, ungekuwa bado una survive ama ungekuwa umeenda. Haleluya. Yaani wewe ukiangalia unaona mimi ningekuwa nimezikwa, ningekuwa nimeenda. Wengine unaona unasema mimi kichwa ingekuwa imeruka. Haleluya. Kukua hapa ningekuwa sahi kama ni mke msichana ungali unasema ningekuwa sasa nimezaa tena watoto wengine 5. Na kila mtoto na baba yake. Haleluya. Lakini kwa sababu niko hapa na neno la nabii alipotamka katika maisha yangu, hawatachezea maisha yangu tena, limenishikilia mpaka leo. Haleluya. Hawatakuwa, hiyo neno limekushikilia mpaka leo. Mtumishi wa Mungu Elisha huyu bado ndio anazungumzia. Namba anamwambia enda ujitupe kwenye mtoni, anguka pale mara ngapi? 7. Kamto ni kachafu. Yaani mahali amewekwa ni pachafu, hapafai. Anaambiwa mpaka anaangalia yeye na pesa yake. Anaangalia anaona hapo mimi hata sistahili. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa unakuja, unaweza kuwa unafanya kazi kwa nyumba ya Bwana vizuri, unaweza kuwa wewe, yani wewe ni yule number 1. Lakini mpendwa, usipokuwa mtu wa kuelewa mtumishi wa Mungu katika nyumba, to honor that man, wewe umeisha. Bwana asifiwe. Wewe umeisha. Na yeye hutumia vitu, yani Mungu hutumia vitu vidhaifu sana. Kama vile tumeona ukisoma pale unapata msichana aliyetumiwa ni kamaid, mtu hivi. Naye wakati anakuja tena anaambiwa, Bwana, wewe ni kimtu kinono, unaambiwa usiingie kwa hii karaya. Na karaya yenyewe ni kadogo na wewe ni jamaa. Sasa unaangalia nitatoshea hapa namna gani? Bwana asifiwe. Unaweza pewa simple instruction. Unajua simple instruction saa zingine tunaambiwa Friday tunayoienda tutakuwa na kesha hapa. Just like that. Hivyo tu. Na kumbe hiyo kesha ungekuja ingeongeza wewe miaka ingine ngapi? 5. Lakini kwa sababu haukukuja hiyo 5 tena wanapunguza. Na inakuwa tu hivyo. Hivyo tu kwa njia rahisi. Bwana asifiwe. So nabii ni mtu wa maana katika maisha. Bila yeye hatuwezi faulu katika maisha yetu. Hata wakati wa Lazaro, Lazaro amekufa, amezikwa, basi tajiri anakutana na Abrahamu huko, Mungu ako huko, wanaongeleshana. Jamaa huyu anasema niruhusu basi niende niambie ndugu zangu kuhusu kile ninaona huku. Naambiwa hapana, huko kuna watu nimewaeka. Wakina nani? Manabii. Musa ako huko. Haleluya. Musa ako huko. Musa ako huko, atazungumza nao. So mtumishi wa Mungu yoyote akisimama hapa, wewe wacha kuchukulia hivyo vile unachukua. Maana mimi vile naongea na wewe, yeye ndiye ameniappoint akaniambia, Amos, kesho ibada ya mchana iko kwako. Na unajua amesema tu hivyo na amewacha. Si hata anaongeza mambo mengine. Na kuambia kile utaenda kusema. Bwana asifiwe. So ni wewe ukuje usikie. Ukitoka hapo unasema na kweli hii ni yangu. Mimi huwa natafuta pesa. Hiyo pesa unatafuta huenda isikupeleke mahali. Huenda upate hiyo pesa ikuue. Huenda upate hiyo kazi ikuue. Huenda upate hiyo gari ikuue. Huenda upate hiyo pikipiki ikuue. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbe kile nataka ni nabii aongee, aseme. Aseme hii iko sawa. Kuna watu hapa tulikuwa tuwache vitu zingine, mtumishi wa Mungu akwambia hiyo usiwache. Na kweli ulipokimbizana nayo leo hii uko vile uko, ulifaulu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ulifaulu. Ulifaulu. Wacha tuangalie mtu mmoja katika Biblia inaitwa Ephraim. Efraimu katika kitabu cha, tuanze na Genesis. Genesis, Efraimu anatoka kwa ukoo wa Abrahamu.
Anatoka kwa ukoo wa Abrahamu. Abrahamu ambaye kwao akitoka kumekuwa na madhabahu. Madhabahu imekuwa katika familia yao. Abrahamu katika Genesis chapter 11 anaambiwa toka, enda. Ukifika Genesis 24 ukisoma utakuta kwamba Abrahamu anafika mahali mtoto wake ambaye ni Isaka anataka kuoa, anamwambia mtumishi mmoja pale, usiruhusu mwanangu aoe katika Wakanani, arudi kwao mahali alitoka, maana alikuwa ametolewa. So nataka uangalie mistakes zenye huwa tunafanya na inaweza kuwa katika maisha yetu, nao hiyo itafanya hauwezi sikiza mtumishi wa Mungu awaye wote. Hata akiongea huwezi ona huyu mtu ni wa maana. Maana kenye kimefanyika sio Ephraim alifanya, kilifanywa na babu yake. Haleluya. Kilifanywa na babu yake. So Isaka tunapokuja kuangalia historia yake, anakuja anapata watoto wawili ambaye ni Esau na Yakobo. Basi Yakobo anakuja anachukua uzaliwa wa kwanza ambaye haukuwa wake, ama anachukua baraka ambaye hazikuwa zake. Bwana asifiwe. Tunapoendelea ufike Genesis chapter 48 hapo. Genesis 48. Kuna mtu amefika? Kuanzia verse 9. Biblia inasema Yosefu akamjibu baba yake, hawa ni wana ambao Mungu amenipa nikiwa huku. Ndipo Israeli akasema, walete kwangu ili niwabariki. Basi macho ya Israeli yalikuwa hayaoni vizuri kwa sababu ya uzee, naye aliona kwa shida. Kwa hiyo Yosefu akawaleta wanawe karibu na baba yake Israeli, akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akawaambia Yosefu, kamwe sikutazamia kuona uso wako tena, lakini sasa Mungu ameniruhusu kuwaona watoto wako pia. Ndipo Yosefu akawaondoa wanawe magotini mwa Israeli, naye akasujudu hadi chini. Yosefu akachukua wale wana wawili, Efraimu kwenye mkono wake wa kiume akimwelekeza kwenye mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto ukimwelekeza kwenye mkono wa kiume wa Israeli. Akawaleta karibu na babu yao. Lakini Israeli akaupeleka mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu, ingawa alikuwa ndiye mdogo, na mkono wake wa kushoto ukaukatisha akauweka juu ya kichwa cha Manase, ingawa Manase alikuwa ndiye mzaliwa wa kwanza. Ndipo akambariki Yosefu akisema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walimtii, Mungu ambaye amekuwa mchungaji wa maisha yangu yote mpaka leo hii. Malaika ambaye aliniokoa kutoka madhara yote, na awabariki vijana hawa na waitwe kwa jina langu na kwa majina ya baba zangu Abrahamu na Isaka, wao na waongezeke kwa wingi katika dunia. Bwana asifiwe. Hapo mimi naangalia sasa, naona Yakobo Anakuja kubariki watoto hao wawili. Na wakati tunasoma kuna kitu unaona pale kwamba mtoto anayebarikiwa kama kawaida angekuwa firstborn ambaye ni Manase. Lakini kitu nimekisoma pale unaona kwamba maandiko yanasema huyu jamaa alikuwa haoni. Haleluya. Alikuwa haoni vizuri. Sasa unaweza shangaa alijuaje huyu ndio firstborn na huyu ndio secondborn, akapeleka mikono na haoni vizuri. Unajua huyu ni kama kipofu, lakini kwa njia nyingine vitu za kwao. Haleluya. Miungu ya kwao. Licha ya macho haioni. Nimeona mganga kipofu, nimeona muombezi kipofu anaombea watu, mtu ni kipofu, unaenda pale anakutabiria na utakuwa na nyumba kubwa sana. Na ni kipofu. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma hapo unaona anabadilisha mikono. Kile Yakobo alifanya kwa ndugu yake Esau, anakuja kukipitisha kwa wana wa mtoto wake ambaye ni Yosefu, ambaye hao watoto wawili, anapitisha hiyo kila alifanya anakuja kupitisha. Haleluya. Yaani yale mambo yamefanyika kwa familia yenu yamepitishwa mpaka kwako. Kuna kitu wewe umebeba kutoka kwa familia yenu. Haleluya. Na ndio saa zingine kinaweza tenga wewe mbali na mtumishi wa Mungu. Kuna watu wengine hapa hawaendi hata karibu na mchungaji, yani hata kumsalamia, hata kumsonga, hata kupiga simu. Haleluya. Yaani unamwangalia huko, umekaa mbali na yeye. Si ati ni heshima, vitu vya kwenu vimekutenga na yeye. Bwana asifiwe. Wengine wametengwa na maombi. Mtu anasema ile maombi ya asubuhi yenye inaombanga pale ile siendi. Yaani zinakutenga, unakaa mbali. Haleluya. Maana kimepitishwa kutoka kwa kizazi, ndio hii inaenda kwa kizazi kingine. Haleluya. Yaani kutoka kwa Abrahamu kimekuja kwa Isaka, ndio hii inapita, Yakobo anabeba, ndio hii anapitisha, anaileta mpaka kwa nani? Kwa Manase. Bwana asifiwe. Now Joshua chapter 17 verse 16, 15, 16, 17 hapo. Joshua verse 17. Tuanzie 14. Kuna kitu Yosefu alisikia baba yake akitamka, baba yake akisema. Alisikia vizuri sana kikisema kwa watoto wake, mpaka yeye akasikia vizuri sana, akajua hii ndio na matarajio ninayotarajia katika maisha yangu. Hapa maandiko yanasema kuanzia 14, watu wa Yosefu wakamwambia Yoshua, kwa nini umetupa sisi mgao mmoja tu na sehemu moja tu kuwa urithi? Sisi tu watu wengi sana na Bwana ametubariki kwa wingi. Yoshua akajibu, kama nyinyi ni wengi sana na kama nchi ya vilima ya Efraimu ni ndogo sana kwenu, pandeni msituni mkaifyeke eneo kwa ajili yenu wenyewe huko kwenye nchi ya Waperezi na Warefai. Watu wa Yosefu wakamjibu, hiyo nchi ya vilima haitutoshi, nao Wakanani wote wanaoishi katika tambarare wanayo magari ya vita ya chuma, wote wa Bethsheni na miji yake, na wale walio katika bonde la Yezreeli. 17 nasema, lakini Yoshua akanena na nyumba ya Yosefu, yani Efraimu na Manase, nyinyi ni wengi sana na wenye nguvu sana, hamtakuwa na mgao mmoja tu. Bwana asifiwe. Yaani tunasonga, tunaendelea kuangalia maisha ya huyu ndugu Efraimu. Hapa Yoshua the prophet, kuna kitu anatamka katika maisha ya huyu ndugu, anamwambia kwamba Lakini Yoshua kanena na nyumba ya Yosefu, yani Efraimu na Manase, nyinyi ni wengi sana na wenye nguvu sana, hamtakuwa na mgao mmoja tu. Hautakuwa tu na mtoto mmoja. Hautakuwa tu na hiyo shilingi 1,000 peke yake. Hautakuwa na hiyo nguo moja. Hautakuwa na hiyo ng'ombe moja. Hiyo shamba moja sio ndio umetosheka. Wewe uko na mgao mkubwa sana. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine wakati tunakujanga hapa tukiombewa, kuanzia hapa mpaka pale, tukiombewa watu wamejaa, kila mtu anaambiwanga tu maneno yake. Haleluya. Na kuna uwezekano mwingine unaiwachanga tu wapi? Hapa. Na kila mtu huombewa, kila mtu huambiwa maneno yake. Bwana asifiwe. Kila mtu huambiwa maneno yake. Lakini unafika hapa umeyawacha. Tusonge katika Hosea. Hosea chapter 4 verse 17. Ani Hosea 4:17. Maandiko anasema kwamba Efraimu amejiunga na sanamu, ondokana naye. Unaona sasa hapo mambo yanabadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Efraimu amejiunga na sanamu, ondokana naye. Sasa ile prophecy yenye imekuwa ikisemwa huko, wakati amefika hapa, Bwana uniambie ile prophecy itatimia ama imeisha? Bwana asifiwe. Na inapoisha makosa yake hapa ndiyo akuja ajiunge na miungu. Yaani ukitoka huko nyuma unaangalia familia yenye ametoka ndani ya kina Abrahamu, amekuja, yaani kile kitu kimekuwa kikipitishwa mpaka hapa. Hiyo prophecy ya babu yake ati atabarikiwa, atakuwa mtu wa maana. Ndio huyo inamfuata inafika hapa. Kwa njia ingine ninakwambia hivi, saa zingine prophecy ya Mungu inaweza toka kwetu na miungu ya kwetu inaweza kufuata na ikuwe kifo cha mapema. Haleluya. Yaani wewe walitabiri mambo mazuri kwa maisha yako, walisema mambo mazuri kwa maisha yako, lakini kwa sababu mambo ya kwenu na mengine nimekuambia wewe uliyafanya. Kuna vitu unafanyanga wewe hata saa hii zilifanywa na watu wa kwenu. Sasa ni wewe tu unaendelesha. Bwana asifiwe. Huwa nasoma kitabu cha Romans 7 verse 15. Kisoma pale huwa inasema, maandiko yanasema, yani kile nataka kukifanya sio kile nikifanyacho. Haleluya. Yaani mimi nataka nitembee na Mungu lakini sio hivyo. Mimi natamani niwache hii pombe lakini ni ngumu. Mimi natamani niwache hii usherati lakini ni ngumu. Mimi natamani niwache tabia mbaya, ni ngumu. Ulafi mimi niko nayo, natamani niwache lakini imekuwa ngumu. Kuna kitu natamani uache lakini kimeshindikana. Wewe unajipata tu kwenye masengenyo. Wewe unajipata tu kwenye vikao. Wewe unajipata tu unarudia ile tabia. Bwana asifiwe. Kuna tabia tuko nazo ambazo hazimpendezi Mungu, ambazo zinafanya maombi yetu hayawezi penya. Matthew chapter 7 verse 7 tunaambiwa vizuri, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Lakini tumeomba na tumeomba na tumeomba mpaka unafika kiwango cha kukata tamaa. Yaani unasema anda asaiye, nimeshaomba, sioni kitu kikitokea. Si wewe, kuna vitu vimefanyika katika maisha yako, na yule anaweza kusaidia tu ni mtumishi wa Mungu ambaye akikuangalia anakuona na anaona ile hali unapitia ndani. So ni wewe usimdharau. Bwana asifiwe. Ni wewe usimchukue hivyo, maana naye Mungu amemweka pale ndio akuhudumie wewe. Na tumeangalia kwa maandiko anasema kwa nabii wana wa Israeli waliokolewa kutoka wapi? Misri. Yaani kwako kwa neno la nabii uliokolewa kutoka kwa kifo cha mapema. Haleluya. Kupitia kwa neno la nabii wewe sio tasa tena. Kupitia kwa neno la nabii wewe hautakosa kazi. Kupitia kwa neno la nabii wewe unaongezeka. Kupitia neno la nabii hautadharauliwa. Kupitia kwa neno la nabii utainuka. Kupitia kwa neno la nabii utaongezeka. Watapigana na wewe na hawatakuweza, maana neno lililotamkwa kwa maisha yako ni wewe ukumbuke, umwambie Bwana, ninakumbuka kile nabii alisema kwangu, ninakichochea tena. Hiyo njia sitaenda kuanzia leo, nakataa hiyo njia, sitaipitia hiyo njia, sitakubaliana nayo hiyo masauti, sitakubaliana nayo. Wataniita sitaenda, watanivuruta sitaenda, watanitafuta sitaonekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hani watatafuta wewe hautapatikana. Saa zingine unatoka hapa, pastor anakuambia na amani ya Bwana iwe nawe. Sasa wengine unaona kaya mbole sina. Sasa ameniambia nini? Si angeniambia maneno makubwa. Pokea gari. Haleluya. Na amekuambia tu na amani ya Bwana iwe. Na kuna mtu unajua ametafuta hiyo amani yenye unaambiwa na amani ya Bwana iwe nao. Mimi saa zingine naangalianga ng'ang'a kwa TV, nasikia anaambia mtu lala. Akishafanyia mtu ukombozi anamwambia na utalala kama mtoto mdogo. Maana usiku mtu huyu halalangi. Haleluya. Usiku mtu huyu halali. Anapika kwa hoteli usiku yote, na unajua anapika vichwa vya watu. Haleluya. Anapika vichwa vya watu na wamemfumba macho, yeye anafikiria anapika vitu zenye hakuna. Haleluya. Akiuza anaona anauza nyama, kumbe ni mili za watu waliokufa. Ndio unaona unauza, hati umeandikwa kazi. Ukiamka unasema niliota Bwana nimeandikwa kazi. Hiyo kazi naita appear by fire. Wewe, hiyo sio kazi. Wewe unatumishwa ama unatumikiwa. Bwana asifiwe. Wewe unatumikiwa. Efraimu anafika mahali anajiunga na miungu. Na maandiko anasema, Biblia inasema kwamba wakasema ondoka, wachana na yeye. So kwa njia nyingine, ukifika kiwango nabii wa Mungu anapokuona huwa anawachana na wewe. Ninapozungumza hivi unaangalia maisha yako, kweli tuko karibu na yeye ama amewachana na mimi? Kama vile umewachana na yeye katika ulimwengu wa roho, my brother, my sister, hivyo hivyo ndivyo mmewachana, amko karibu. So we tafuta sana ile uhusiano iendelee. Kuna mtu vile ulianza hapa kuingia kwa hii kanisa, sio vile tena uko leo. Ulirudi nyuma. Ni hapo hiyo mstari. Vitu za kwenu zilikuita tena, ulirudi nyuma, sio vile ulia. Kuna mtu saa 11 ulikuwanga umefika, mwingine saa 2 sharp ulikuwanga umefika, mwingine kesha zote Januari mpaka Disemba hakuna ile ulikosa, lakini leo hii mambo yalibadilika. Kesha tunakuwa tunao kwa mwezi mara moja. Jaribu kuimagine siku ingine mpendwa, ukikaa ita kama mkutano, siku utakufa, unajua utalala kaburini miaka ngapi? Wewe kaburini utalala miaka ngapi? Ndio Yesu akuje. Haleluya. Na pia ukiwa pale kaburini si ati uko na amani.
Maana nimesoma Job chapter 26 verse 6 or 5. Maandiko yanasema wafu wako katika maumivu makuu. Wafu wako katika maumivu makuu. Na ndio unataka uende huko upumzike. Hakuna kupumzika, mpendwa. Wafu waliokufa wako kwenye maumivu makuu. Mimi nikisoma Biblia nakutana na mstari anasema na abantu bakubiranga, oh, ulale salama, ulale salama, ulale salama, ulale salama wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Na pastor akanisaidia na matendo yako itaambatana na wewe. Sasa huyu ndugu anafika hapa, matendo yake. Unajua tunasonga tu kidogo, unapata hapo mbele na kuonyesha hakuishi, alikufa. Licha pia maandiko yanasema alikuwa tajiri, miungu ilimpa mali hapo, lakini pia ukisoma hapo utapata tena akafa. Sio kumaanisha alikufa kifo cha mapema. Bwana asifiwe. So ni mmoja wa watu wenye walipuuza neno la nabii, hawakufuatilia. Unabii unapoambiwa hautafuti ukiwa nje, unatafuta ukiwa ndani ya nyumba. Haleluya. Kuna mambo yalitamkwa kwako ukaambiwa unaenda mbali. Ndugu, ninakuona kwenu mko wangapi? Tuko vijana tatu. Naona pale, jikaze, jikaze. Jikaze kuja kanisani. Wewe ukaona hii sasa inasemwa nini? Ulienda. Ulipoenda Bwana, hiyo unabii haiwezi timia. Wewe kwa sababu umeenda uko nje, hauko ndani ya hema. Huwezi survive ukiwa nje, utasurvive ukiwa hapa. Huwezi survive bila mtumishi wa Mungu. Huyo akikosa kwa maisha yako, kwisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyo akikosa wewe umeisha. Na kama huyo atakosa, basi kuna mwenye amekushikilia. Sasa si mtumishi wa Mungu. Sasa ndio hii yenye tunaona Ibrahimu alibaki kung'ang'ana nayo, akafuatana na miungu. Mahali tumetoka, Yoshua anazungumza maneno mazuri kwa huyu ndugu bwana. Anafika hapa anageuka. Nao twende kitabu hicho Hosea 11. Hosea 9:11 I think. Hapo hapo tu Hosea 9:11. Maandiko yanasema kutoka hapo kuteremka ni utukufu wa Efraimu utaruka kama ndege. Hakuna kuzaa, hakuna kuchukua mimba, hakuna kutunga mimba. Mambo yameharibika hapo. Hiyo tena ni prophecy nyingine inatoka mbaya. Haleluya. Pia hiyo ni unabii, lakini kwa ile sehemu nyingine, na inatoka na inasemekana huyu mtu hakuna tena kuzaa, hakuna kuongezeka, hakuna kuenda mbali. Hautaiona amani. So haya maneno yenye inatamkwa hapa huenda ndio yalitamkwa kwa kizazi chetu. Nani atakayeondoa haya maneno kwangu? Sasa unajiweka hapo. Haya maneno yamesemwa hapa, nani atakayeyaondoa? Maana yako ardhi ilisikia, nchi ikasikia, bahari pia ikasikia. Oh, na bado tumezungukwa na shahidi wengi. Maandiko yanasema hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Pia nao wakasikia, miungu yote ilisikia. Bwana asifiwe. Hizi vitu zimekufuatilia, hizi vitu zimekushika. Haya ndio maneno yalitamkwa ya kwamba utukufu wa Efraimu utaruka kama ndege, hakuna kuzaa, hakuna kuchukua mimba, na pia hakuna kutunga mimba. Hata wakilea watoto nitamuua kila mmoja, ole wao nitakapowapiga kisogo. Ani Mungu saa hiyo anakupiga kisogo, hataki hata kukusikia. Hapo ndipo nilisema maombi yangu ani yanakosa kujibiwa kwa sababu ya kupuuza neno la nabii. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kupuuza neno la nabii. Hani tunapuuza. Umeona hii si ni ya kawaida tu. Hani uko hapa unaona hii ni ya kawaida. Unaona hii sasa tuna waste time. Hakuna time una waste, brother, sister. Nimekuambia wafu wako kwenye maumivu makuu. Sasa wewe una waste nini ukiwa hapa? Nothing you are wasting.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na mpaka tumeona kwa maandiko yule tajiri alitaka kurudi. Ukisoma kitabu cha Luke chapter 16, I think ni 31, chini kabisa mstari, utakutana na maandiko ya kwamba huyu ndugu alitaka kurudi, akaambiwa hapana, huko tumeweka watu. Nini alikuwa anaona huko? Bwana asifiwe. Nini hii alikuwa amekutana nayo? Bwana asifiwe. Wapendwa, mbingu iko mbali. Na hii mbingu inataka tukazane. Haleluya. Tunataka tukazane. Tukazane. Ay. Inataka tukazane. Ukisoma because of time. Hata wakilea watoto nitamua kila mmoja, ole wao nitakapowapiga kisogo. Nimemuona Efraimu kama Tiro aliyetoeshwa mahali pazuri, lakini Efraimu wataleta watoto wao kwa machinjaji. Bwana asifiwe. Ukiruka verse 13 chapter 1, maandiko yanasema wakati Efraimu alipozungumza watu walitetemeka. Alikuwa ametukuzwa katika Israeli, lakini alikuwa na hatia ya kumwabudu Baali, naye akafa. Bwana asifiwe. Naye akafa. So watu wengine tumekufa kwa mambo madogo, yale tuliambiwa na nabii tukapuuza. Bwana asifiwe. Yale uliambiwa ukapuuza. Kuna vitu umeonywa, wachana na hii njia, usiende kwa hiyo nyumba, usiende hapo tena, angalia. Wewe ukapuuza. Kile kinatafuta ama kile unatafuta ni hiki, na itakani itokee katika maisha yako. That's why nilianza na kusema neno la Mungu liko kwa sababu ya instruction number one. Bwana asifiwe. Ingine liko pale kwa kucorrect mtu. Ingine iko pale kwa kuproof. Ndio unaona watu wanatoa ushuhuda. Anasema mimi nilikuwa hivi, lakini Bwana akanitendea. Bwana amenifanyia. Hii ndio imetendeka katika maisha yangu. Haleluya. So huyu ndugu tunamuona hapa akaja akafa. So hapa anakufa kifo cha mapema, kifo cha aibu. Na huko kwingine wametabiri. Angalia babu yake mambo alisema kwake, wewe utakuwa, wewe utakuwa, wewe utakuwa na hii. Sasa wakati zile vitu alifika akageuka, miungu kwa njia nyingine pia inaweza kupa mali, lakini hautaenda mbali na hiyo mali. Bwana asifiwe. Mimi sijui kama huyu ndugu alizaa watoto. Nitaendelea kusoma Biblia nikuje kuta na alizaa, aliwacha watoto wangapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama aliacha, lakini mimi naona hapa alikuwa na mali, lakini kuna kitu aligeukia. So nabii hako katika maisha yetu kutubariki, na pia kwa nabii usipochunga utatoka na laana. Nabii hako kwa kutoa laana zile ziliwekwa katika maisha yetu. Kuna vitu upende usipende, kila mmoja mwenye yako you are victim. Hii sisemi ati hata mimi mwenye naongea, kila mmoja ambaye tuko hapa, wewe ni victim. Hizi vitu ziko kwa damu ya kwetu huko nyumbani. Vitu zingine zimefanywa mpaka ya leo wewe hujazijua, hata hujaelewa. Unaonanga tu vitu zikifanyika na unaanza kusema jirani, jirani, jirani. Kumbe kuna kitu ulifanya. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine ukikaa mwizi mkubwa na mdogo wote tuwaite aje? Wezi. Wewe umezoea, wewe ulikuwa unaibia mama yako mboga, sukuma. Akikaranga, akipita hivi, olubiremo mkono, umekula. So maombi yako yatasikika aje? Hiyo mdomo ilikuwa inakula sukuma inakuchoma bado una hata zingine zinataka kukuua. Haleluya.
Hiyo vitu ndogo ndogo zenye wewe unapuuza hizo. Bwana asifiwe. Hizo ndogo hizo zenye unapuuza. Kuna vitu hata kwa shule tuliibia watu, watoto wengine tuliwaibia vitabu. Wapendwa, tumefanya maneno. Ni mpaka ufike mahali ukubali, ufunguke, uambie mchungaji, mchungaji, maisha yangu hii, maana nimekaa kwa wokovu muda hii, sioni changes. Nini hii inakula maisha yangu? Haleluya. Nini hii inanisumbua? Nini hii inanitafuta? Nini hii inaniandama? Nini hiyo walioniwekea? Hiyo alama walikuwekea, hicho kitu walipitisha kwenye maisha yako, hayo maneno walitamka kwamba hautalea watoto, hayo maneno walisema hautawahi zaa, hayo maneno waliyosema hutaipata kazi, hayo maneno walisema hutaiongezeka, huwezi pita miaka 50, huwezi pita miaka 40, huwezi lea watoto ukaona watoto ya watoto wako. Leo kwa neno la nabii na mamlaka yaliyo juu yake na mafuta yaliyo juu yake, ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo laana inakuacha, hiyo laana inakuacha, hiyo laana inakuacha, hiyo laana inakuacha. Hiyo heshima walichukua, hiyo heshima tunarejesha. Maana kwa nabii peke yake atarejesha heshima, atarejesha heshima, atarejesha heshima, atarejesha heshima. Akisema heshima irejee, hiyo heshima inarejea. Kuna mtu umedharauliwa, kuna mtu umeona mateso tangia utoto wako, haujaiona mazuri, unahangaika siku baada ya nyingine. Ukipumzika ni wiki moja, ukitulia ni wiki mbili. Matanga sio hiyo, sio magonjwa, sio kutukanwa, sio kukosa mavazi. Wewe umekuwa mtu bure, umedharauliwa, lakini kwa neno la nabii, kwa nyumba the prophet of man, oh, ninatabiria maisha yako ya kwamba unaondoka, ya kwamba unaondoka, ya kwamba unaondoka, ya kwamba unaondoka, ya kwamba unaondoka kwa mamlaka yaliyo juu yake. Hayo mafuta amepitisha mpaka kwetu. Hiyo kifo kinakutafuta, hicho kifo kinakutafuta. Anayetaka ufe, anayetaka ufe, amesema ufe mbele yake, amesema ufe mbele yake. Tunakutoa kwa hiyo jeneza, tunakutoa kwa hiyo jeneza, tunakutoa kwa hiyo jeneza, tunakutoa kwa hiyo jeneza. Hicho kifo sio sehemu yako. Sema nakataa. Haleluya. Sema nakataa. Yoyote kwa nyumba yetu anayetaka nife mapema, alama walioniwekea, anayetaka kukula uzuri wangu, anayetaka nihangaike, anayenitenga mbali na mtumishi wa Mungu, kufa. Yaani unatengwa mbali na mtumishi wa Mungu. Kuna mtu nabii toka kwako wakafuta saa hiyo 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 unabii waliofuta, Bwana anakukombosha. Kile nabii alisema, kile nabii aliongea kwa maisha yako, Bwana anakukombosha, Bwana anakukombosha, Bwana anakukombosha, Bwana anakukombosha, Bwana anakukombosha, Bwana anakukombosha. Hiyo unabii Bwana anakukombosha, Bwana anakukombosha. Walisema utavaa vizuri, walisema utakula na wafalme, walisema utanunua mashamba, walisema utaenda mbali. Wewe ni moto mkubwa kwa jina la Yesu. Leo unaenda, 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 leo unaenda. Haleluya. Hey. Efraimu aliingiwa na kiburi. Ukisikia maandiko yanasema kama vile alivyoongea, aliongea mpaka watu wakatetemeka. Kuna mahali Herode aliongea watu wakasema umeongea kama mfalme. Alikuwa hajamaliza na akaanguka Akafa. Hiyo ndio naona pia that spirit Ibrahim alikuwa nayo. Alipoongea watu wakatetemeka. Hana alikuwa anajipiga kifua, anaona yeye ndiye anaweza, anaona yeye ndiye anatoboa, hamna mtu anaweza ongea kwa maisha yake. Mungu mbinguni anamwangalia akasema, we nataka uhai wako, we nakuchukua leo, na akaenda na akakufa. Mimi ninakuombea hicho kiburi kikuondoke, hayo majivuno ya kuondoke. Watu wa kwenu walikufa kwa kiburi, hawatakuandama hata nao ufe kama wao. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sifi kama umbwa. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa. Oh, Bwana asifiwe. Magonjwa ya ulcers haitakuua. High blood pressure haitakuua. Hautatembea bila miguu. Hautaishi na ati hauna mkono. Hautaishi na ati hauna macho. Hautaishi na hauna mahali pa kukaa. Hautakaa kama squatter. Hiyo shamba wanataka kuwanyang'anya, hawatawanyang'anya. Bwana anasema hawatawanyang'anya. Bwana anasema hapana. Bwana anasema utaishi hapo. Bwana anasema utakaa hapo. Hiyo ndoa utakaa. Hiyo ndoa wanataka kukutoa ndani, hautatoka. Wanakufuruga utoke, lakini hautatoka. Hapo ndipo unakaa. Hapo ndipo unakaa. Hapo pia biashara, hapo ndipo unafanyia biashara yako, hautatoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mambo yakitamkwa katika maisha yetu tunaona kama mzaa, tunaona kama story, tunaona kama hii si ni maandiko tu. Hapana. Ukisoma Luke 11:20, Luke 11:28, if I'm not wrong.
Maandiko inasema, lakini yeye aliyesema afadhali, heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Amen. Bwana asifiwe. Kizungu. Yes. Aya, Peter, ongeza na sauti hapo. Kuna mtu huko nyuma asikie.
He replied, Blessed rather are those who hear the word of God and obey it.
Amen. Yesu akajibu, wamebarikiwa zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulitii. Hao ndio wamebarikiwa peke yao. Na wale wanasikia na wakapuuza hawana baraka katika maisha yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua hii ujumbe ni mrefu, maandiko naye yanakuja tu. Hata ukisoma Second Chronicle 20:20 kuna mambo tunaambiwa pale. Hiyo scripture tumesomewa sana. Kwa nabii peke yake tutafanikiwa. Haleluya. Yaani nabii atafanya ufanikiwe. Mungu naye atafanya udhibitike. Haleluya. Naye hapa Yesu akajibu akasema namna gani? Maandiko yanasema Yesu akasema, Yesu akajibu, wamebarikiwa zaidi, zaidi, sio kidogo, zaidi. Yaani neno ndilo linasema wamebarikiwa zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kutii. Wenye wanasikia na wasitii hamna baraka. Bwana asifiwe. Wenye wanasikia na waliwacha hapo hawasaidiki. Wenye wanasikia na wanakanyaga, Wenye wanasikia na wanapuuza, hawezi saidika. Ndio unaona hata ukiomba maombi yako hayafanyi nini? Hayawezi jibiwa. Kule nilikwambia maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Tunaomba ili tupewe na Mungu.
Na utapewa kama umesikia. Na ukishasikia nini neno, na ukishasikia utii, kuna kitu kinafanyika katika maisha yako. Ninakuombea leo, roho ya kupuuza iliyokuwa na mababu zako, iliyokuwa na shosho, iliyokuwa kwa damu ya kwenu, leo kwa jina la Yesu, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Roho ya kupuuza, roho ya kupuuza, unangoja nini? Catch fire, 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 catch fire. Roho ya kupuuza niache. Roho ya kupuuza. Yaani kuna vitu unapuuza. Unajua kanyoka kanaweza ingia kwa nyumba yako ni kadogo na unapuuza, katakuuma. Haleluya. Utaona kashimo kadogo kwa nyumba yako upuuze, nyumba itaanguka. Haleluya. Kuna kitu utaona kimeingia kwa maisha yako ukaona ni mzaa. Hii usipuuze, kitakumaliza. Wakati unaiona, anza kupigana nayo. Anza kumenyana nao. Anza kufutana na hiyo kitu. Ambia hiyo hali, achalia maisha yangu. Hata wakufanye namna gani, sitakoma kuomba. Hautakoma kuomba, hautakoma kuingia kanisani, hautakoma kusikiliza. Anayekaa kwa masikio yangu na yako, catch fire, catch fire, catch fire. Niachilie, wacha maisha yangu, wacha maisha yangu, wacha maisha yangu, wacha maisha yangu, niachie. Haleluya. Bwana asifiwe. Roho ya kupuuza. Kupuuza ni mbaya. Kupuuza ndio inafanya unajipeleka. Utaenda mahali pengine utachinjwa. Wewe utajipeleka machinjoni mwenyewe, maana umepuuza. Haleluya. Na ukitaka kujua uko na hiyo mikutano ikiwa hapa, wewe unapuuza na uko na excuse. Hiyo roho uko nayo. Haleluya. Watu wanakutanika, wewe hiyo kitu iko kwa maisha yako, deal nayo. Bwana asifiwe. Mimi saa zingine nafikanga naona, yaani kuna wakati mwingine naweza kosa hata shilingi moja. Sina. Na kuna wakati mwingine nitakuwa na hiyo pesa. So nikiona kuambiwa mambo ya Mungu najaribu kujiimagine. Kuna wakati yenye sikuwa nayo. Na hii yenye niko nao naona ni kana kwamba haitaisha nisipoenda, haitaisha. Na sasa ikiisha nitaendaje? Nitatafutaje? Nitapataje ingine? Kwa mamlaka gani? Nani atanipa tena? Ninaona hiyo ni upuuzi. Ninaamua wacha niende. Haleluya. Hiyo imefanya tumesongeshwa na Mungu kufika mahali tumefika. Bure tungekuwa tumesaulika. Haleluya. Tungekuwa tumeuawa. Tungekuwa tumeenda. Naongea hii kwa maana neno la Mungu tulianza na kusema, maandiko alisema ni instruction. Na you have to follow instruction. Wewe ni mwanajeshi unapoingia kanisani, you have to follow instruction. Usikisubaa utapigwa risasi na adui. Maana unapigana na adui. Adui mwenye unapigana naye wewe umuone. Lakini mtumishi wa Mungu akiwa hapa akiangalia hivi, anatuona sisi wote. Anaona wengine wako kwa vichwa vyetu wanafutia bangi hapo. Anaona wengine wanadansi hapo mienda teko. Anaona wengine wanafanya vituko vya ajabu katika maisha yetu. Pastor saa zingine anakuangalia anaona mtu ako uchi amesimama kando yako. Anaangalia anaona watu wengine wanakupea kamba ujinyonge. Akiangalia anaona wengine wanakusukuma kwa maji. Akiangalia anaona wengine wanakufinyilia kwenye jeneza. Mimi kabla sijaanza hii mambo ya kuhubiri hapa sikujua. Kuna wakati ningelala, Mungu ananionyesha mtu anafinyiwa kwa jeneza na huyo mtu hajakata roho, lakini watu wanamlazimisha, wanamfinyia ndani. Alafu nasikia uchungu, nasema hao watu wanafanyaje mwenzao? Yaani mtu hajakufa vile, lakini wanamfinyia kwa jeneza, wanafunga, wanagonga gonga na misumari, alafu wanamzika. Sasa kukufa anakufia ndani huko kwa kaburi, si hata anazikwa kama alikuwa amekufa. Hivyo ndio nilikuwa naona. Haleluya. Hivyo ndio nilikuwa naona. Nikiamka nashangaa hii nao ni gani? Haleluya. Nashangaa hii nao ni gani?
Na hiyo ndio vitu inafanyika katika maisha yetu. Kuna wengine wakikuangalia, mchungaji, mtumishi wa Mungu akikuangalia anaona watoto wako kwa nyuma yako kwa kichwa wanalia. Wewe unajua vile ulifanyana na watoto. Bwana asifiwe. Wanaangalia wanaona kuna vitu zinakufuata nyuma. Kuna mzigo umebeba. Ingine umebebeshwa na familia na lengo kuu wanatafuta ukufe. Unajua ukiambia mtu hao watu wanatafuta ukufe unaona ni story. Wapendwa, kila mmoja wetu hapa watu wanatafuta ukufe. Haleluya. So wakati tunaomba roho ya kifo, wewe wacha kuangalia ukistuke, si ndugu yako. Hata ndugu yako anageukanga mwingine anamuua. Kifo si rafiki yako. Hatukatai tutakufa, lakini sio kwa hiyo njia. Haleluya. Sio kwa njia, sio kwa mapenzi ya mwanadamu. Usije kanisani ukatoka bure ukasema sikusikia chochote. Neno la Mungu lisije ukapuuza. Ukatoka bila baraka. Ati sikusikia kile walisema. Ni kama wewe mtumishi wa Mungu alikuwa anagombana. Anagombanisha wewe. I wish ungejua wale wako nyuma yako sio wa kuongelesha pole pole. Hao wanataka fujo, hao wanataka wafurugwe, hao wanataka wasukumwe sukumwe, hao wanataka wagongwa gongwe, hao wanataka uwaburute, hao wanataka uwadunge dunge, hao wanataka marisasi, wanataka moto mkali. Sema ninawasha, sema ninawasha, sema ninawasha moto mkali, moto mkali. Wanaonizunguka, wanaonitafuta, wanaotafuta kunimaliza, da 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 da. Haleluya. Unajua ukifungua kinywa chako ukipiga kelele kuna vitu vinafanyika. Ukifunga kinywa chako basi. Haleluya. Na usiwe tena victim wa usingizi. Hii kitu inatusumbuanga hapa. Haya. Wewe. Bwana asifiwe. Kila kitu unaona kwa maisha yako usichukulie ni hivi hivi. Usione umeona leo ukafikiria tena kesho utaiona. Bwana asifiwe. Kama umeona leo, mwenye amekupa leo mshukuru. Haleluya. Kama umeona leo, kuna mwingine yani leo hii hata hakuiona. Alitamani lakini hajaiona. Hajaiona kabisa. Wengine wanapita wanatamani kuingia. Kuna watu wanatamani kuingia kwa hii kanisa lakini ni ngumu. Miguu ni mizito, ni kama amevalishwa madramu kwa miguu. Hawezi pita hiyo gate. Yaani wewe ukimuona ako tu kawaida, lakini madramu hazimruhusu apite. Ndio hizo ndio gambuti amevaa. Kupita tu aingie hapa ni hatari. Haleluya. Kwa sababu gani? Akiingia atakutana na nabii. So wanataka wampoteze. Hili siku waliweka ya kwamba ifike akufe, ifike kama hajaingia hapa. Ninakuombea hiyo siku waliweka ya kwamba ukufe, tunaiondoa, tunaifuta, tunaiharibu, tunaiangamiza. Hiyo kalenda tunararua. Hiyo tarehe, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Hicho kifo kwa mtoto wangu, kwangu mimi mwenyewe, kwa mke wangu, kwa mtoto wangu, kwa watumishi wa Mungu, kwa kanisa jumla, hicho kifo kinatuandama. Wanaotutafuta, miungu ya babu, miungu ya baba, miungu ya ango, miungu ya shosho inayonitafuta, catch fire, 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 catch fire. Oh. Bwana ni mwema. Haleluya. Nakwambia Bwana ni mwema. Kama si yeye tungekuwa wapi? Ukiona tukiruka hivi sio kichaa, sio wendazimu. Unakubaliana na mahali Mungu amekutoa. Yaani unajua, unaangalia saa zingine unaona Mungu umenitoa mbali. Singelikuwa leo, lakini ni kwa wema wako.
Mbona nirudi kwa miungu? Mbona nirudi kwa chang'aa? Mbona nirudi kwa bangi? Mbona nirudi kwa uzinzi? Hiyo roho inanitafuta, hiyo roho inakutafuta, hiyo roho inakuvuta, hiyo roho inakunyemelea. Hiyo mlango tunafunga, hiyo mlango tunafunga, hiyo mlango tunafunga, hiyo mlango tunafunga, hiyo mlango tunafunga. Hiyo kisu sio sehemu yako, sio sehemu yako, sio sehemu yako, sio sehemu yako. Haleluya. Najua tukisema hivi unaona siku moja enda tembea Yala hospitali hapo, piga maraundi ndani. Piga piga tu maraundi, ujifanye mtu ulikuwa unataka ametoka hapo. Hawatakushika. Hawatakuuliza uko na sha. Wewe tembea tu hapo, angalia. Ukitoka hapo mpendwa, wakati tunafuta tunapambana na vitu hapa, utaomba. Haleluya. Utaomba. Nakwambia utaomba. Kama vile tumeambiwa na tuombe. Haleluya. Ni wa neema. Bwana ni mchungaji wangu. Mimi nataka tusimame kwa miguu yako. Kwa dakika hizi zimebaki. Pasipo Bwana sisi hatuwezi. Pasipo Mungu sisi hatuwezi. Yes, naye Mungu naye kuna mitindo ameweka ya kwamba kuwe na mtumishi wa Mungu pale. Na huyu mtumishi wa Mungu akiwa pale, kupitia kwake tunaweza. Bwana asifiwe. Mbona uje, kuna watu nyinyi mnaamini hii kitu lakini tena mnaweka mchezo ndani. Mbona unataka kwenda mahali unasema mtumishi wa Mungu simama na mimi. Mtumishi, yaani kuna kitu unajua lakini pia unaweka kamchezo ndani. So ako kamchezo ndio tunataka tudili nako ya kwamba kakuachilie. Haleluya. Hiyo mchezo ndio uamue ukitoka hapa kuanzia leo hii mchezo sitairudia tena. Huwa nawaambianga basi Bwana, huwa naambianga na hii sitakosa kusema maana mimi ndio najua. Huyu ndugu huwa nawaambianga kuna kitu alisema hapa moja ilinitoa mbali. Mimi ndio najua mahali nilikuwa na nimeikamatanga hivi. Na nikija hapa bado naikumbukanga. Yaani huyu ndugu alitamka, sijui kama wewe ulisahau. Expensive mistake. Hiyo bado na Bwana, hiyo inaimbaka kwa kichwa yangu. Haujui wakati ulitamka hivyo, nabii alinitoa mahali. Sasa hii singekuwa, huenda singekuwa na ubiri hapa saa hii. Huenda ningekuwa nimerudi kwa chang'aa. Lakini kwa sababu ya hilo neno na nikakamata, nikasema hii ni yangu, nikatoka nayo. Kasema kuna kitu huyu ndugu Mungu amemtumia, amezungumza kitu kimeniokoa. Mpaka wa leo unaona bado naizungumza. Haleluya. Ndio hiyo. Hiyo kitu ukiifanya kitu kama hiyo kwa maisha yako hautawahi sahau. Nakuambia, msichana mdogo uko hapa, utamu wa dakika mbili utabeba mtoto kwa mimba miezi ngapi? 9. Utamu wa dakika ngapi? 2. Na hiyo tena, hiyo ya dakika 2 hiyo nakwambia ukweli, tena utamlea huyo mtoto kwa miaka ingine 19. Kitu ya dakika 2. Soma. Kama ni kusoma, soma. Fanya kile kinahitajika. Mume tunza hiyo ndoa yako. Mke tunza hiyo ndoa yako. Kuna mtu nilikuwa naambia jana, siku hizi mambo yamekuja vice versa. Wanawake ndio wanapenda, wanaume nao ndio wanatii. Maana wanawake wameambiwa ya kwamba nyinyi mtii, wanaume tumeambiwa sisi tupende. Leo hii imepindua, wanawake wanapenda, wanaume wanatii. Wewe ni mke, fanya kilicho chako. Mimi ni mume, nifanye kilicho changu. Kama ni kutii, mimi nitii. Wewe fanya kilicho chako. Wewe umeambiwa na mtumishi wa Mungu, wewe tii tu mzee wako. Ukaona hiyo ni upuzi. Hiyo haiwezi badilisha wewe ukuwe shoshona siku mbili. Tena hiyo haitabadilisha ati mimi nikukalie, mimi sina mbingu. Kile najua tu wewe ni mke wangu. Na kila mtu ako na siku yake ya kufanya nini? Kuondoka. Hiyo haitakubadilisha. Haiwezi badilisha wewe. Utabaki wewe. Haiwezi badilisha wewe na kuambia ati uwe shoshona siku ngapi? Hakuna.
Hamna. Nakwambia ukweli. We kama umeambiwa tii, mke tii. Kupenda utuachie. Tuachie, sisi ndio wakupenda. Sisi ndio tunajua kupenda. Wewe tii. So wewe uliwachana na kutii, sasa wewe unabaki mimi napenda Amos. Belia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mke ukifika kupenda mume utapenda wanaume. Utapenda. Haleluya. Naye mimi nitabaki kutii. Hapo utapata sasa nimeingia ile tabia inaitwaje? Lesbian. Naanza kutii wanaume, jamaa. Kijamaa tena kinanikatia. Niaje? Uko poa? Nikupeleka outing. Na hiyo vitu inafanyika. Na hiyo ni vitu za damu ya kwetu. Zinaniandama. Watu kwetu walilala na ng'ombe, watu kwetu walilala na mbuzi, wengine walilala na kuku. Watu wamefanya vituko. Wewe juzi tumeona Facebook ng'ombe imezaa kichwa ya mtu kabisa kabisa, tena ni mzungu. Huku ni ng'ombe ya mapalapala na iliko mruko kwa mundu, kichwa ya mtu. Halafu niambie tutaomba tupenye wapi? Hamna. Hamna. Wapendwa, wacha tuheshimu nabii wa Mungu kwa nyumba. Tafuta nabii huyu kwa roho yako yote. Asungumuze tu kwa maisha yako. Wakati nasungumuza hivi, wewe unasorora maisha yako, unajiangalia, unajua ni wapi nilikosea, unajua ni wapi penye nilienda mbaya. Mungu amekuwa akinirekebisha. Wengine Mungu amekuwa akiweka instruction kwako, ukipita hii utafaulu. Wengine hapa Mungu amekuwa akiproof tu ya kwamba kweli hii kitu inafanyikanga kwa maisha yako, kwa maisha yetu. So ni wewe ufululize kuanzia leo na kuendelea, usikate tamaa. Maandiko amesema atakayesikia neno la Bwana, huyu amebarikiwa tena sana. Ni mimi na wewe tubarikiwe. Inua tu mkono wako, sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, pastor akue asikue, nitakuja kanisani, maana imeandikwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe. Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe.
Nakutumaini, tegemeo langu,
Mfalme, mfalme mwema,
tegemeo langu ni wewe.
mfalme mwema,
Tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe.
mfalme,
Mfalme mwema,
tegemeo langu,
mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe.
Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe. Mfalme mwema, tegemeo langu nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe Bwana, nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Mfalme mwema, Mfalme,
Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe,
nakutumaini, nakutumaini, tegemeo langu, nakukimbilia,
nakutumaini, tegemeo langu ni wewe, nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe,
nakutumaini, nakutumaini,
nakutumaini, tegemeo langu ni wewe,
nakukimbilia, nakukimbilia, tegemeo langu, mfalme mwema,
nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe.
mfalme mwema,
Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe.
mfalme mwema,
Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe.
ewe mfalme mwema,
Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe.
mfalme, mfalme mwema,
Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe.
mfalme langu, nakutumaini,
Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe.
nakutumaini Bwana, nakukimbilia,
Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe.
nakukimbilia Bwana, mfalme mwema, wewe ni mwema kwa maisha yangu,
Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe.
mfalme mwema.
Mfalme mwema, tegemeo langu ni wewe.
Rapapapapapapapa. Oh.
Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe.
Thank you, Jesus.
Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe.
Oh yes. Baba, nikushukuru kwa mara nyingine tena. Asante kwa fursa hii. Asante kwa kunitumia mara nyingine tena. Maana nakumbuka siku moja nikiwa kwenye jela Bwana, nikaomba nikisema, Bwana ukinisaidia nikitoka kwa hii jela nitakutumikia. Bwana, nimeona ukinilinda, nimeona kuwa mwaminifu kwangu, maana wale nilikuwa nao wengine wamekufa, wengine wamezikwa, wengine walisaulika, wengine wamepotelea kwa pombe, lakini wewe ni mfalme mwema, umenitenga mpaka wa leo kwa sababu ya kazi. Nishukuru Bwana kwa mtumishi wako ambaye ametupa fursa hii tukanena na wapendwa wanapotoka hapa. Bwana, ni ombi langu kila mmoja akafunguke macho, akatambue kwamba bila nabii kwa maisha yake hataweza, bila nabii watoto wake hawawezi, bila nabii hamna chochote anaweza. Iwe shamba anataka kununua, iwe nyumba anataka kujenga, chochote anataka kufanya kwa maisha yake. Asante maana Bwana umeweka watumishi wa Mungu kuzaliwa mpaka kufa. Tumeona wanasimama kwa makaburi wakizika watu. Bwana, sijui siku yangu na mwingine ikifika, kitabu gani kitasomwa juu ya maisha yangu? Asante Bwana kwa neema hii ambayo umetuneemesha na neno lako ambalo umeachilia kwa sababu ya maisha yetu. Uinuliwe, utukuzwe Bwana. Napotafakari ni uchungu ndani ya moyo wangu, na ni ombi, oh my Father, have mercy on us. Have mercy on us, Father. Have mercy for everyone. Have mercy, oh Lord. Tusilinde Bwana, tuhurumie Jehova, tuneemeshe Bwana. Umetufundisha leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa wapendwa wawa, wamama kwa wazee na hata kwa watoto. Kwa sifa na utukufu na ni kwako Yesu Kristo, na kila mtu aseme kanisa tuseme, kanisa tuseme.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.